Shalom, shalom rafiki mpendwa. Najisikia ndani mwangu niongee na wewe kuhusu maombi, kuhusu maeneo muhimu sana ya kufanyia maombi au ya kuelekeza maombi nyumbani kwako. Ukiwa nyumbani kwako, sio kwamba hauwezi kufanya maombi ukiwa eneo lingine, lakini haya maeneo tatu ambayo nataka niseme na wewe ni maeneo strategic ambayo wakati wote ukiwa nyumbani au hata kama hauko nyumbani, lakini ukiwa unaomba kwa ajili ya nyumba yako, hakikisha unaomba kwa ajili ya haya maeneo tatu, sababu haya ni maeneo ambayo sio ya kawaida, ni maeneo ambayo yana uhai wako katika nyumba yako. Eneo la kwanza la kuelekeza maombi yako ukiwa nyumbani ni eneo la lango la kuingilia, mlango wa kuingilia nyumbani kwako. Mlango ni eneo la kuingilia na kutokea. Kila kitu ambacho kinaingia nyumbani kinaingia kupitia mlango, na kila kitu ambacho kinatoka kinatokea mlangoni. Kwa hiyo lazima uombe kwa ajili ya kila kitu kinachoingia na kila kitu kinachotoka. Kila mtu anayeingia na kila anayetoka nyumbani kwako lazima uombe kwa ajili yake. Sikia, wakati unaomba kwa ajili ya mlango wa nyumbani kwako, ina maana unaomba kuzuia kitu kibaya kisiingie. Unaomba kuzuia mtu mbaya asiingie nyumbani kwako. Unajua, wakati wote ambapo unaomba kwa ajili ya mlango ya nyumbani kwako, ina maana unaomba kwa ajili ya kuruhusu vitu vizuri ndio viingie. Unaruhusu tu kwamba watu wazuri ndio waingie nyumbani kwako, na unazuia vitu vibaya na watu wabaya wasiingie nyumbani kwako, wakati unaomba kwa ajili ya lango la kuingilia nyumbani kwako. Unaweza kuwa kwa mfano una mpango wa kupokea mgeni, lakini wakati unaomba kwa ajili ya lango, inawezekana ule mgeni hakuwa na nia nzuri na wewe, sababu mwanadamu wakati wote tunatendewa mabaya na watu wetu wa karibu. Kwa hiyo Mungu, sababu anajua kwamba huyo mtu ana nia mbaya na wewe, ana mpango mbaya, Mungu sababu umeomba kwa ajili ya lango lako, Mungu anazuia yule mtu asiingie, anazuia hata anafanya hata kuahirisha hiyo safari yake asifike. Sababu gani? Uliomba kwa ajili ya mtu na kitu chochote vinavyoingia nyumbani kwako. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba wakati unaomba unatakasa lango kwa damu ya Yesu. Hata kama mtu mbaya ataingia, hata kama vitu vibaya vitaingia, lakini sababu umevitakasa kwa damu ya Yesu, na kuambia kwamba vitakuwa havitakuzuru, sababu uliomba na ukatakasa lango na chochote kinachopita kwenye lango. Eneo la pili la kufanyia maombi au ya kuelekeza maombi yako nyumbani ni eneo unayoweka au unayotunza na kuandaa chakula. Bible inasema mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa neno lolote linalotoka kinywani mwa Mungu. Unajua, kusema kwamba hataishi kwa mkate tu inamaanisha kwamba mkate ni sehemu ya kwanza ya kufanya kwamba mtu aishi. Yaani wewe hautasema kwamba unaishi tu kwa kiroho, huko mtu wa maombi tu. No, yaani mkate, chakula ni kitu muhimu sana katika nyumba yako. Kwa hiyo wakati unaomba kwa ajili ya eneo, kwa ajili ya kitchen yako, kwa ajili ya store yako ya kuwekea chakula, ina maana una declare au unaomba kwamba kusipungukiwe, yani nyumbani kwako kusikose chakula, kusikose vinywaji, usikose na chochote, mgeni asiingie akatoka bila kula, mtoto ndugu asikose, yani njaa, unakataa njaa nyumbani kwako, na unaomba kwamba vyote vitakavyoandaliwa katika nyumba yako, kwenye jiko, kwenye kitchen yako, vilete uzima. Unajua, unaweza kula chakula tu kikakuzuru, kikakuletea magonjwa, kikakuletea tumbo ikaanza kuuma. Sababu gani? Ulikula chakula ambacho hakijatakaswa. Kwa hiyo wakati unaomba kwa ajili ya hiyo eneo, unaomba kwa ajili ya kitchen yako, unatakasa vyote vitakavyoandaliwa humo, vikalete uzima, vikalete afya. Hata kama mtu anaweza kaja kwako ana matatizo yake tu, umempa chakula. Mwingine unaweza ukashangaa tu, ulimpa chakula, ulimpa maji, akanywa, ndo akapata matatizo, ukaonekana kama mchawi. Lakini wakati uliomba kwa ajili ya hiyo eneo, uliombea vyakula, nikwambie vitakuwa mara zote vinaleta afya. Bible inasema mtakula vitu vibaya, mtakula sumu, lakini haitawazuru. Haitawazuru tu wakati gani? Mtaomba kwa ajili ya hiyo eneo unayoandalia chakula. Eneo la tatu muhimu sana ya kufanyia maombi au ya kuelekeza maombi yako ni eneo La kupumzikia, kwenye chumba cha kulala, vyumba vya kulala chumbani kwako, chumbani, vyumba vya watoto, vyumba vya wageni, sehemu yote ambao ni ya kupumzikia, lazima uombe. Usiku ni muda wa kupumzika. Unapopanda kitandani kwako ni muda ambao unatakiwa upumzike, urelax. Sio muda umegaa kitandani alafu huko unageuka geuka unakosa usingizi. Sio muda wa kuota mandoto mbaya, ni muda wa kutembelewa na Mungu. Ni muda ambao Mungu anatutembelea katikati ya usiku. Kwa hiyo lazima utakase vitanda, utakase kila eneo la chumbani kwako, ukaalika damu ya Yesu Kristo na kuzuia kila mashambulio ya shetani juu ya usiku wakati wa kupumzika. Shetani anaoperate mara nyingi katika usiku. Unaweza ukalala, kumbe umechukuliwa katika ulimwengu wa roho, umeenda kufanyishwa kazi, umeenda kufanyishwa vitu vya ajabu sana, watoto wako wakachukuliwa katika roho, wakafanyishwa vitu vya ajabu sana. Lakini wakati umeomba kwa ajili ya eneo la kupumzikia, ina maana unazuia vyote vibaya na unaomba ulinzi wa Mungu juu ya kila chumba, juu ya kila mtu ambaye amepumzika kwenye nyumba yako. Kwa hiyo unapoingia chumbani kwako, hakikisha unaomba, unaweka mkono kwenye kitanda, unaomba, unatakasa kwa damu ya Yesu, unaweka kwenye kila kona, kwenye makabati, kwenye kila eneo la chumbani kwako, unaomba na unaweka mikono, una declare mambo mazuri, itakuwa baraka sana na uzima katika nyumba yako. Mungu akubariki wakati wote unapoomba. Hakikisha unazingatia haya maeneo tatu ya kuombea na kuelekeza maombi yako. Mungu akubariki na ajibu maombi yako ya kila siku in Jesus name. Amen. Hakikisha una share ujumbe huu kwa watu wengine, kwa rafiki zako, kwa contact zako. Fanyika baraka, lakini pia hakikisha ume follow page zangu TikTok Bienve Ministries, Facebook naitwa Pastor Bienvenu Wanzire, kwenye YouTube una subscribe hapo na kulike, unafanya tu research Bienve Ministries online, na Mungu atakubariki ukiniunga mkono kwa namna hiyo. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hiyo ya simu, unatuma tu message yako kwa ajili ya mahitaji yoyote ile au ushauri. Itakuwa pia baraka sana. Tuma na message yako tu kwenye namba hiyo hapo chini ya screen yako. Jehova akutendee mema. Amen.